Majina yangu naitwa Condester Mundi, mbunge wa jimbo la Momba, dada wa Momba. Dada wa Momba leo alikuwa kwenye ardhi yake. Lengo la kongamano hii kwa kweli kama mlivyoona nimeita makundi mbalimbali. Walikuwepo watendaji wa kata, walikuwepo waratibu wa elimu, walikuwepo wakuu wa shule nikimaanisha headmasters and headmistresses, head teachers yani walimu wakuu, walikuwepo vijana, viongozi wa bodaboda kwenye maeneo yao kwenye vijiji vyote 72. Lakini walikuwepo jumuiya ya vijana ndani ya Chama chetu cha Mapinduzi, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya wanawake, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata, viongozi wa dini, viongozi wa kimila. Lengo tulikuwa tumeyaita makundi mbalimbali kwa ajili ya kuja kutoa semina. Walikuwepo watu wa tunawaita National Bureau of Study NBS, lakini tulikuwa tumewaita watu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, watu wa OSHA ambao wanashughulika na usalama mahali pa kazi. Lakini tulikuwa tumewaita watu wa bima kwa sababu ni jukumu la watu kukata bima kwa ajili ya maisha yao, vifaa vyao, mazao yao na vitu mbalimbali. Lakini tulikuwa tunao watu wa Self Microfinance ambao wanakopesha wafanyabiashara au watu wadogo wadogo pamoja na watumishi wa. Lakini pia tulikuwa tunao watu wa CRDB kutoka makao makuu ya kanda yetu hii. Tulikuwa na watu wa TRA mkoa wa Songwe. Tulikuwa tunao watu wa NMB, benki ya NMB. Tulikuwa tunao watu wa Rita walikuwepo. Tulikuwa tuna makundi mbalimbali ya serikali ambao wamekuja kutoa semina. Lengo la semina hii kwanza ni kuwapa watu exposure, kujua kwamba ndani ya serikali yetu kuna taasisi mbalimbali. Mfano kama watendaji wa kata hawajawahi kukutana na watu wa OSHA, hawajawahi kukutana na watu wa Self Microfinance Fund, hawajawahi kufanyiwa mafunzo haya baada ya sensa kukamilika, watu wa takwimu. Kwa hiyo yote hiyo ilikuwa ni kuwajengea uwezo vijana na makundi hayo yote mbalimbali ambayo yako kwenye jamii, ambayo tunatamani yakatusaidie huko kwenda kupeleka elimu kwenye jamii huko husika. Asante sana watu wa NBS. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wa National Bureau of Statistics walichotueleza ni kuonyesha na takwimu kubwa kwamba vijana wetu au watu wengi ambao wanaishi ndani ya jimbo la Momba hawajajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, hivyo wanapoteza haki yao ya msingi kabisa ya kuchagua kiongozi wanayemtaka. Kwa mtu anamchagua kiongozi kwenye mdomo wake, mimi usimtaki, usimtaki. Lakini kama umtaki huyo kiongozi, kitu peke yake ni kujiandikisha, uwe na kitambulisho cha kupiga kura, ndio haki yako ya msingi. Utatumia haki yako ya msingi. Hata mtu akikuonga pesa unakula, lakini wewe unamchagua unayemtaka kwa kutumia haki yako ya msingi. Lakini akikuonga kula unawatuma tu watu wachache, kapigeni kura, hawapigi kura. Kwa wito wangu niombe vijana wa Kitanzania wote, lakini hususan ni wale ambao nawakilisha kutoka kwenye jimbo la Momba, wajitokeze kujiandikisha kwa wingi, wajitokeze kujiandikisha. Vijana wa Momba, naomba tujitokeze kujiandikisha. Wazazi, mama zangu na baba zangu, bibi zangu, tunaomba tujitokeze kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Uje umchague mwenyekiti wa kijiji ambaye unamuona anakufaa, mwenyekiti wa kitongoji, diwani mwakani anayekufaa, lakini pia kumchagua mbunge Condester mwakani anayekufaa na Dr. Samia Hassan Suluhu.